Hii mitambo pia ni biashara kwa hapa Dodoma, ni biashara. Ukikodisha kijiko hii kwa siku ni zaidi ya milioni 1 au milioni 1, sio ndogo. Hii lobedi ni nzima, ni mpya, lakini imetelekezwa hapa miaka 6. Na ni mpya. Mwisho wa siku utakuta kwenye orodha ya mali chakavu za kwenda kuuzwa. Sasa imewekwa hii, hatuuzi hiyo. Nataka niwampe taarifa TO. Kwenye mali chakavu baadhi ya vitu hapa tutaondoa, tutaenda kuvitengeneza vifanye kazi. Haiwezekani hii mmeshavua tairi, mmetelekeza hapa since itoke Dar es Salaam kwa supply iko hapa. Sasa hii si unafanyia biashara kabisa. Inachakaa hapa miaka kibao. Mhandisi, fanya hizo calculations, tairi za hili gari tutafute kama ni kichwa, tutajipanga tuanze na nini tuje nini, lakini almost mitambo yote hapa ni mizima, ni marekebisho machache tu. Sasa ameshaitelekeza yote, rafiki yangu, tunafanyaje? Nataka mpaka kiongozi mkubwa aje hapa ndo aagize? Hapana. Fanyeni hizo hesabu tujue tunafanya nini. Tutakaa CMT tutakubaliana. Tunarekebisha. Maagenti wote wako Dar es Salaam tu. Maagenti wakati yuko Dar. Agenti wa nini sijui Sanya. Wako wote Dar es Salaam hawa. Wanauza mamitambo na spare zake. Kwa hiyo tutakubaliana nao tuanze na nini tumalizie na nini. Huwezi kwenda kuniambia eti hapa kauza kwenye mnada wa serikali. Hapana. Hii si unampa mtu faida. Mnauza 500,000 au milioni. Maana yake nini? Mtu anakuja mnajipanga nyinyi humo ndani ya jiji, mnanunua hili, mnatumia watu wa nje. Unanunua kwa milioni 2 na kuuza mtu ili shilingi ngapi market price yake mjini? Hela nyingi sana hili. Alafu sasa tujalikagua kuta na spare mnachomoa humu. Mnaenda kuuza. Hii mitambo yote mkague. Unasema urekebishe kitu fulani, walishachomoa vifuse humo kwenye engine. Jamani, halmashauri tunawafahamu.
Kituo hiki cha uzalishaji tofali tulikirithi toka CDA. Kwa hiyo kilianza kufanya kazi wakati huo ikiwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu, ikiwa na lengo la kusaidia kuzalisha tofali zenye bei nafuu ili watumishi na watu mbalimbali waweze kununua na kuweza kuendeleza au makazi katika eneo hili. Ndugu mwenyekiti, ni kwamba hizi mashine mbili unazoziona ni mashine ambazo zimenunuliwa na halmashauri ya jiji la Dodoma, hazikurithiwa kutoka CDA. Mashine ambazo zilikuwa toka CDA ni mojawapo hii hapa, ndizo zilizokuwa zinatumika kwa wakati huo. Kwa hizo mashine zimenunuliwa tayari ikiwa halmashauri ya jiji la Dodoma. Na tunazo hizi mashine mbili, mashine kubwa na mashine ndogo hii. Hii mixer nayo tulirithi toka CDA. Nayo ilirithiwa toka CDA. Ndugu mwenyekiti, pia hapa tuna magari matano. Katika haya magari matano, gari ambalo linafanya kazi ni hili hapa ambalo saizi wameifanyia overhaul ya engine, lakini magari mengine yote yapo. Na kinachoonekana hapa ni kwamba haya magari mojawapo likiwa lile Volvo. Tulipofika mara ya kwanza lilikuwa lina tairi, lakini kadri muda unavyoenda unaona tairi leo haipo, iko juu ya mawe. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya katika hii karakana yetu kuhakikisha kwamba vifaa vyote, mashine zote zilizoko hapa, zile ambazo zinaweza kufufuliwa tuzifufue. Ni afadhali tukatumia fedha kubwa kidogo kuzifanya hizi mashine zote ziweze kufanya kazi, lakini inatakiwa umakini na uaminifu mkubwa kwenye matengenezo ya haya magari yetu. Ndugu mwenyekiti, tumeona hali halisi ilivyo. Hii ni eneo ambalo huwa zinawekwa tofali kwa ajili ya kumwagilia. Zikisha mwagiliwa huwa zinapangwa upande wa kule, ndiko huwa zinawekwa ili ziweze kukomaa na kuweza kusafirishwa kwenda maeneo mengine. Lakini hili jengo, mheshimiwa mwenyekiti, ndugu mwenyekiti, tunaloliona ndio jengo letu pia la ofisi. Na huko kwenye hizo karakana tuna vifaa vingi mno vya karakana, vikiwepo vile vya kupima ubora, maabara za kupima ubora wa tofali, kila kitu kiko hapa, lakini hazitumiki. Ndugu mwenyekiti, ukiangalia trend ya mapato kwa mwaka wa fedha 22/23 tulikasimia kupata shilingi milioni 401, lakini makusanyo halisi yalikuwa milioni 59. Hii pia ilitokana na kuna zaidi ya shilingi milioni 75 ambazo tulipeleka tofali kwenye taasisi zetu za jiji, lakini hawakuweza kulipa hela. Ndio ile ambayo tuliongelea mojawapo kwenye kikao kwamba tuliomba ridhaa kwenye kamati ya fedha, kwa sababu pia iwe ndani ya mchango wa jiji kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ndugu mwenyekiti, kwa mwaka huu tulionao 23/24 jiji tumekasimia kukusanya jumla ya shilingi milioni 666.9, lakini hadi sasa Bado hatujakusanya chochote, ni kwamba baadhi ya material zilizopo zimeuzwa. No, tulipokea hela katika mwaka uliopita wa fedha na tumeendelea kuzisambaza malighafi hizo au tofali hizo kwa wale ambao tayari tulishachukua hela zao. Mikakati iliyopo kama nilivyosema awali, tuhakikishe kwamba hii miundombinu yetu inaimarishwa, lakini pia commitment ya sisi watumishi na watu tulioko katika sekta hii pia inabidi iimarike ili kuboresha utendaji wa kiwanda chetu.